Habari za kutwa, mtazamaji wa Swahili Times, niko hapa kukuletea yale machache ambayo yamezungumzwa leo na Rais Samia Suluhu Hassan katika mkutano wake na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wa Machinga Ikulu jijini Dar es Salaam. Amesema kuwa tayari fedha zimekwisha tengwa kwa ajili ya ujenzi wa masoko ukianziwa na soko la Kariakoo, Jangwani pamoja na Karume.
Nimetoa fedha nyingi kidogo kwa ajili ya Kariakoo. Kariakoo imeanza, tutaijenga nadhani kwa miezi 18. Baada ya hapo wale wote walioondoshwa Kariakoo tutawarudisha nadhani na wengine wataingia, kwa sababu Kariakoo ilipoungua ilikuwa inawafanya biashara kama 2500, lakini tukimaliza kujenga itabeba watu karibu 4000 au 4000 na kwa kuna wengine watatoka maeneo mengine wataingia Kariakoo. Lakini hatua ya pili nimemwambia mkuu wa mkoa twende tukajenge Jangwani, na fedha za kuanzia ujenzi wa Jangwani zipo. Kwa nimemwambia mkuu wa mkoa aanze kutafuta sasa, aingie kwenye hatua ya manunuzi, aanze kutafuta sasa mkandarasi atakayetujengea Jangwani kwa ramani ambayo kama alivyosema mtashirikiana na mtakubaliana, tutajenga Jangwani. Baada ya Jangwani sasa tutaelekea Karume, kwa sababu lazima katikati ya mji kuwe na masoko yale yanayotakiwa yenye miundombinu yote, lakini masoko ambayo yatafanya kazi mchana na usiku. Wale watakaoweza kufanya usiku watafanya usiku, wale ambao watafanya mchana wafunge maduka usiku, ni hiari yenu, lakini lazima tujenge masoko ambayo yatakuwa yanafanya kazi masaa 24 yenye huduma zote pamoja, kwa sababu nimeambiwa kuna kanzidata nzuri pamoja na mifumo ya mitandao ambayo itawasaidia kufanya kazi zenu. Yote tutaweka katika masoko. Lakini changamoto ya pili, na hivyo hayo sio masoko ya mwisho ndani ya Dar es Salaam, tunajitahidi kutafuta maeneo mengine pamoja na yale mmeyapendekeza kwenye risala yenu, maeneo mengine ya wazi ambayo tutaweza kuweka masoko kule katika maeneo wilaya nyingine, ili watu wote wasimiminike katikati ya mji. Maeneo mazuri ambayo watu wanafika, tutaweka masoko ili watu wa pembezoni kule waweze kuyatumia, na yenyewe ni masoko ya hadhi ya juu. Serikali yenu inafanyia kazi hiyo. Tunahangaika kutafuta fedha, ziwe za ndani, ziwe tutakazopata nje kwa mikopo rahisi, lakini tuna lengo la kufanya hayo masoko, tukijua kwamba hata kama tutakopa, tutajenga masoko, baadaye tutakusanya fedha kutoka masoko, tutarudisha tulikochukua. Tutakopa kwenye mabenki ya ndani ili tufanye hiyo kazi.
Hata hivyo, Rais Samia amesema kuwa baada ya sensa ya makazi pamoja na ujenzi wa masoko kumalizika, wafanyabiashara hao watapewa vitambulisho maalum vyenye ubora vitakavyowasaidia kwenda navyo mahali popote pale.
Swala jingine ninalotaka kuzungumza nanyi leo ni swala la vitambulisho, kwamba kwa sababu ni kundi maalum, kwa lazima muwe na vitambulisho vilivyoboreshwa, vitambulisho ambavyo vitakuonesha, kikiwekwa kwenye mashine kinakuonesha wewe ni nani, kila kitu chako. Sasa hilo tunasubiri tumalize sensa ya makazi itakayotupa address zote za makazi, vitongoji na vichochoro vyote, alafu tuweze kutengeneza vitambulisho kuendana na maeneo hayo na yale maeneo ambayo mtakuwepo. Lakini mbali na sensa na makazi, tunasubiri tumalize maeneo ambayo tumeshaamua kuyajenga sasa hivi kama Kariakoo, Jangwani, tutambue na wale wa Karume ni wakina wepi. Kwa utakapotoa kitambulisho tunamjua kabisa Lusinde, kituo chake cha kazi Jangwani, Lusinde ana miaka hii, biashara yake ni hii, ana watoto hawa, mpaka mambo yake yote tukiweka hapo yanatuonesha. Kwa hiyo hatuta rush kutengeneza hivyo, kwa sababu hivi vitambulisho vitakuwa vya gharama sana. Sasa kutengeneza leo, kesho vinatakiwa kurekebishwa, itakuwa kwa tusubiri mambo fulani yatokee, halafu tutengeneze vitambulisho kitakachokuwa chako daima na kina habari zako zote. Utakapokwenda nacho popote, hicho kitambulisho kitakufaa kufanya nacho kazi.
Pata huduma kwa kitambulisho chako.
Kwa taarifa nyingi zaidi endelea kufuatilia Swahili Times, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kutufollow pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Twitter, Facebook pamoja na Instagram. Jina langu ni Doreen, tukutane tena wakati ujao.